Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi imekwisha salama na tumepoteza. Kwa hiyo kubwa kwanza nikiri kupoteza, haya matokeo sio mazuri, lakini ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba katika mchezo wa mpira wowote ambao unatafuta matokeo, ukifanya kosa na mwenzako akilitumia vizuri unaadhibiwa. Tumefanya makosa kwa magoli yote yetu mawili, ni makosa ya kiuchezaji, makosa ya kiufundi ambayo huwezi kumlaumu mtu, huwa yanatokea. Na watu wenzetu wakafanyia kazi vizuri wakapata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu nilivyosema awali kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Ni mechi ambayo ni watu wote tunajuana, na ni mechi ambayo ilikuwa inajaribu kwenda na ufundi mwingi sana. Kutokana na mazingira ya uwanja wenyewe ilikuwa lazima twende kucheza kutokana na tahadhari kubwa kutokana na hali ilivyokuwa. Lakini yote kwa yote nishukuru kwamba mechi imekwisha na tumepoteza. Tunajipanga tena katika msimu ujao, kwa sababu msimu huu tumepoteza, hatujaingia tena, hatukuweza kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumejifunza, unapotokea jambo pamoja na kupoteza, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Mwisho wa yote tutarudi kukaa na benchi na mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla wake kuona kwamba tulikosea wapi na nini cha kufanya ili maisha yaendelee.
Swali kwa coach.
Yes, coach, kwanza pole na mchezo.
Asante.
Umetolewa katika hatua ya nusu fainali. Wanasema Waswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Sahihi.
Na swali langu, Simba imeonekana haina game changer kwa takriban michezo kadhaa ya kuamua, kidogo imekuwa changamoto kwenu. Pengine kwa upande wenu mnalichukuliaje hili kama walimu katika benchi la ufundi kuelekea michezo iliyosalia ya ligi?
Ukisema kwamba tuna game changer, nafikiri labda ni mtazamo wako, na siwezi kukulaumu kwa mtazamo wako, kwa sababu sisi ndio tunakaa na wachezaji almost zaidi ya masaa kwa siku, tunafanya nao mazoezi labda masaa 4, session 2 kwa siku. Kwa hiyo kufanya kwa wiki itakuwa masaa mangapi? Kwa hiyo sisi ndio tunafahamu vizuri na tunaelewa vizuri kwamba timu yetu iko vipi. Huo ni mtazamo wako, si ukatai. Lakini kubwa ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Sasa yote kwa ujumla wake, mazuri tunaenda kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo mnayazungumza au tunazungumza au tulioyaona, basi technical bench chini ya mwalimu wetu mkuu, basi tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo mitatu iliyobaki.
Swali lingine.
Kocha, tukiachilia mbali katika ligi ambapo Azam, tukiacha mbali katika ligi ambapo Azam ni timu yenye amefanya
Sauti kidogo, sauti. Tunazungumzia Azam Sports Federation, achana na ligi.
ya, tukiachana na ile leo mnavyoingia hamkuwasoma Azam kutokana na namna ambavyo mliwahi kukutana nao, na kama mliwasoma, mnahisi leo walibadilika wapi hasa kiufundi?
Nataka nizungumzie mchezo ulivyokuwa, mchezo wa mpira, mchezo wa matokeo. Nimesema toka awali, hatutafuti alama, tunatafuta matokeo. Kwa hiyo matokeo yameshapatikana. Hilo swali lako unatafuta kama mtu anataka kutafuta pointi, unatafuta kitu gani? Hapana. Ukweli ni kwamba mechi yoyote ni kutafuta matokeo. Ukifanya makosa ya kurudia utaadhibiwa. Nimekiri kwamba tulifanya makosa katika defense line yetu, na mwisho ya yote wenzetu wakatumia makosa yale. Kwa hiyo kwenye mpira jambo la kawaida na limetokea, tuna focus mbele nini cha kufanya.
Lakini kiufundi hakukuwa na shida yoyote.
Swali lingine.
Sikuelewi unataka kuzungumza nini? Kiufundi maana yake nini? Maana niongee na mtu ambaye najua ana knowledge aina gani. Sasa ukiniambia kiufundi, kiufundi, ufundi upi? Unanitatiza, unanikwaza. Au sio? Nizungumze ufundi, ufundi kama tunafundishana tena bwana. Nimeshazungumza in general kwamba mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Na nimekiri kwamba tumefanya makosa, wenzetu wametumia nafasi zile, wamepata ushindi. Na mechi hii inatafuta matokeo, si alama. Mwingine?
Kocha, katika eneo la goalkeeping imekuwa likizungumzwa sana, hasa hasa katika matokeo mawili yaliyopita mabaya haya, lakini leo pia pengine kwa mtazamo wa watu wengi eneo la goalkeeping limesababisha watu wakapata matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili katika mtazamo labda wa coaching na Ally Salim mwenyewe, kuna namna gani mnapaweka sawa hapa?
Yes. Ni jambo jema na swali zuri umeuliza, lakini ungekuja kwenye ile majibu yangu ya awali kwamba katika mpira mchezo wowote ule kuna mazuri na mapungufu. Sasa hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo tunaenda kuyafanyia kazi.
Mwalimu, swali la mwisho kwangu, wachezaji ni wachezaji 11, lakini mchezaji wa 12 ni mshabiki ambaye anawasupport kwa kila hatua.
Ndio.
Mlitoka kupata matokeo hasi kidogo katika uwanja wa Majaliwa, lakini leo mnapoteza, mnatolewa katika michuano hii. Pengine mnawaunganisha vipi mashabiki, mnawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaendelea kuwasapoti kadri ya siku zinavyokwenda?
Kwanza ni kweli na nikiri, unajua mimi ni muumini sana wachezaji wa 12 ambao ni shabiki wetu, fans wetu, supporters wetu. Matokeo kama haya yanauma, yanagusa, na nataka nikwambie hata sisi yanatugusa. Mtu wa kwanza ambaye anataka matokeo mazuri siku zote ni mwalimu na technical bench yake. Kwa hiyo inapotokea matokeo ambayo si yale uliyotarajia, ni kwamba yanauma, ni kweli. Lakini kubwa niwaambie wana Simba, wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, ni kweli inagusa, imetugusa sana na imetugusa sote. Kubwa ni kwenda kujipanga tu, tukakae chini tuone tulikosea wapi na nini cha kufanya ili siku za mbeleni tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mfululizo tunaishia pale pale. Msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa tumeishia robo finali. Msimu huu tumeishia robo finali ile ile. Kwenye ligi kuu tulishika nafasi ya pili msimu uliopita na msimu huu nafasi ya pili. Ukija kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports msimu uliopita nusu finali, msimu huu nusu finali. Tafsiri yake ni kwamba klabu yetu haijapiga hatua kwenda mbele, tumebaki pale pale. Na kama hatua haipigwi kwenda mbele, manake ni kwamba kuna madhaifu mahala. Kwa hiyo lazima turejee katika maabara yetu kama Simba, tukaangalie tunakosea wapi, tukaangalie wapi kuna shida, tuangalie je, aina ya wachezaji tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kupigania ubingwa, kuchukua ubingwa, maana sio kupigania. Lazima tuangalie mchezaji mmoja baada mmoja, tufanye assessment ya nguvu. Je, huyu tukiendelea kuwa naye anaweza kutusaidia huko mbele, ama tukibaki naye tunaendelea kuishia robo finali, tunaishia kupitia nusu finali? Kwa lazima tufanye hiyo tathmini. Lazima tufanye tathmini kwenye benchi la ufundi. Watu tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kwenda ku mataji ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima tukafanye tathmini kubwa kuangalia ni wapi kama taasisi inakosea. Itakuwa ni uongo kama tusipokiri ya kwamba yapo madhaifu, kwa sababu kwa miaka miwili kama unaishia pale pale, manake ni kwamba watu uliokuwa nao hawana uwezo wa kukutoa pale kukupeleka hatua nyingine. Inawezekana walikuwa bora nyakati hizo, wakafanya vizuri nyakati hizo. Je, kwa sasa wana huo ubora wa kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine? Ni swala muhimu ambalo wanasimba tunapaswa kukaa na kuliangalia. Na wale ambao tuliwaleta kwa ajili ya kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine, wana huo ubora wa kuisaidia Simba kutoka hapa na kwenda kuchukua mataji. Kwa hiyo ligi imemalizika, msimu umemalizika, na sisi kama Simba tunakiri kwamba msimu wa 2022 2023 rasmi tumeumaliza hii leo, lakini lazima kazi ianze sasa. Kila mmoja kwenye idara yake ndani ya Simba aangalie tunakosea wapi, msimu unaokuja tuwe bora zaidi. Tukisema ya kwamba tuko sawa twende hivi hivi, manake ni kwamba tunafuga tatizo la kuja kutusumbua tena msimu ujao. Ni lazima tufanye kazi ya maana, lazima tufanye tathmini ya nguvu kuangalia kama taasisi tunafeli wapi, tunakosea wapi, ili tuwe na mwendo bora huko mbele. Msimu uliopita tulisema ni mpira wa miguu, inaweza ikatokea ukapoteza na kila kitu, lakini msimu huu kama unaishia pale pale, manake ipo shida kubwa ambayo ni lazima kama Simba twende tukaitibu. Na sisi Simba tunaamini ni timu bora. Kufungwa na Azam FC sisi tunaamini ni madhaifu yetu wenyewe. Kwa lazima tukaangalie madhaifu yetu wako wapi ili tusonge mbele.
Kauli zako ni kama kuna panga kubwa hivi litapita kwa namna unavyozungumza.
Nimesema tathmini inafanyika. Tathmini ndio itakayoamua, na lazima tufanye tathmini ya ndani kabisa, sio ya juu juu tu kumwangalia huyu fulani, huyu anajua, yule anaweza, huyu anajua. Lazima tathmini ya ndani ifanyike kwa maana ya taasisi na idara zote ndani ya Simba lazima zikae ziangalie tunafanya nini ili kutoka hapa tulipo. Hatuwezi kila siku kuendelea kuumiza mioyo ya mashabiki, hatuwezi kila siku kuendelea kuwaliza watu uwanjani. Ukiangalia uwanjani hapa hii leo 99% walikuwa mashabiki wa Simba. Maana yake ni kwamba tumeumiza watu 99, watu 99% ambao walikuwa na ngwanda sijaona. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na maisha hayo, lazima tufanye tathmini ya kina kuangalia wapi tunakosea, tuwe na mwendo mzuri huku mbele.
Ukifungwa huongei sana, maneno yote ya nini? Umefungwa unataka kusikiza nani?
Au umenileta?
Kama umeshamaliza ongea.